Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waislamu wameshauriwa kupenda kuisoma dini yao na kuielewa kupitia mashehe, kwani kufanya hivyo kutaongeza uelewa na ushirikiano miongoni mwao na kuondoa malumbano yasiyo na tija. Ushauri huo umetolewa na mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda wakati akiongea na waumini wa dini hiyo kwenye mkesha wa Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika usiku wa kuamkia Disemba 2, na kusema kuwa ni muhimu kila mmoja kufahamu masuala ya dini.
Hawa vigogo wana vitu vingi sana ambavyo sisi tunatakiwa tujifunze. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana Waislamu. Tukikutana hivi ndio mbolea ya dini yetu. Tuendelee kukutana hivi hivi ili dini iendelee kukaa kichwani na umoja wetu uzidi kuwa imara.
Mwenyekiti wa Baraza la Waislamu wilaya ya Handeni BAKWATA Saidi Ngole kwa upande wake amekemea tabia ya baadhi ya viongozi wa dini kusambaza maneno ya uchonganishi kwa waumini kwa maslahi yao binafsi.
Sisi haya hatuyaiti maulidi, hizi ni semina kwetu sisi. Sheikh Ali atafika nyumbani kwako aje kutolea wazi kama alivyotoa hapa, hiyo gharama utaiweza? Sasa leo tumepata semina ya bure. Kazi yako ni kutoka nyumbani kwako kuacha usingizi kuja kupata semina. Pia tena tuipiga vita hiyo, haiwezekani.
Aidha, Sheikh Abdul Wakati, imamu mkuu msikiti wa Takwa Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam, ambaye alikuwa mgeni katika maulidi hayo, amewataka Waislamu kuacha tabia za kuiga ambazo ni kinyume na mafunzo ya Mtume, kwani kufanya hivyo wanakiuka maadili ya dini.
Waislamu wanabeti, yote haya ni makosa, ni haramu. Kamari katika Uislamu ni haramu. Maasi yameorodheshwa katika kitabu kinaitwa Al-Kabair, kitabu cha Imamu Dhahabi. Madhambi 70 makubwa makubwa mazito. Tukiwa na umoja na mshikamano baina yetu, itakuwa rahisi kuirejesha hii jamii katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kipindi hiki ni kipindi cha kusoma maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambayo hufanyika kila mfunguo sita kwa kalenda ya Kiislamu. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.